Jumatatu nyingine ya mapambano na majukumu mengine ya kimaisha. Kwanza nikwambie hongera hata kwa kuiona siku kama ya leo, na shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Niseme asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Asante kwa wewe ambaye siku zote hujachoka kuifuatilia Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nikwambie tu ya kuwa haujachelewa. Hapa siku zote tunatoa stories zote za kimichezo hasa za hapa nchini Tanzania. Kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, hapo jana katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar majira ya saa 2:15 usiku tuliweza kuishuhudia moja ya fainali bora bora zaidi kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, ikiwakutanisha miamba wawili, timu ambazo zimekuwa na kiwango kizuri toka msimu huu 2023-24 ulipoanza. Nazungumzia Azam FC pamoja na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Young Africans. Young Africans ambao hapo jana waliingia uwanjani kama bingwa mtetezi wa kombe hilo la FA au la TFF, ambapo kwa sasa linajulikana kama kombe la CRDB Federation Cup, na wakaweza kufanikiwa kuibuka kwa mabingwa wa kombe hilo kupitia mikwaju ya penati 5-6 ambayo waliweza kuwafunga Azam FC baada ya kutoshana nguvu katika dakika 120 zote. Sasa achana na yale ambayo yaliweza kutokea uwanjani mnamo dakika 90 extra time, lakini ile pressure ambayo ilikuwepo wakati wa mikwaju ya penati, kuna mambo ambayo yaliweza kutokea mara baada tu ya Idi Nado, mchezaji wa kikosi cha Azam FC, kukosa penati ya mwisho na hivyo kuwafanya Young Africans kuwa mabingwa. Na tukio hili linamhusisha kiungo mshambuliaji wa Azam FC Bwana Feisal Salum Toto Abdallah, ambaye mara baada tu ya kufunga penati yake alinyosha kidole akiwasonta mashabiki wote wa Young Africans na kuwaambia wakae kimya. Mara nyingine ni kwamba walidhani ya kuwa ataenda kukosa. Sasa wanakuambia usitukane mamba angali bado hujavuka mto. Ambacho kiliweza kutokea kwa Feisal ni kama hiki ambacho unakishuhudia sasa hivi. Hizi ni moja ya picha ambazo zilipigwa na mafotografa wa kikosi cha Young Africans na kupostiwa katika akaunti yao ya Young Africans. Na pengine labda hujui, nikwambie tu ambacho aliweza kukifanya jana Feisal Salum, hakuweza kwenda kuvaa medali ya mshindi wa pili wakati timu yake Azam FC ilipokwenda kuvalishwa medali kabla mabingwa Young Africans kuweza kuvalishwa medali. Feisal Salum hakuonekana wakati wa kuvalishwa medali, maanake ni kuwa aliondoka uwanjani kabla tu ya timu yake kwenda kuvalishwa medali. Sasa tatizo litakuwa ni nini? Ni maumivu ambayo aliweza kuyapata baada ya Azam FC kukosa kombe au ni aibu? Hiyo ninakuachia wewe. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati huu bwana, kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.